Tukasema kwa sababu mambo imefanyika hiyo, na yeye hata ameshukuriwa akawa mgonjwa, tunasema pole kwa familia yake. We are wishing him a quick recovery. Sasa sisi tunasema yeye asikufe roho.
Mtazamaji, mambo si mazuri maeneo ya Mlima Kenya, haswa kaunti ya Nyeri. Sasa hivi ni kivumbi baada ya kivumbi tangu usiku wa jana Rigathi Gachagua kuweza kufutwa kazi au kuondolewa madarakani kupitia njia ya impeachment ndani ya bunge la Seneti. Kabla tusonge mbele na taarifa hizo za maandamano, ripoti ambazo zinanifikia hivi punde ni kwamba mahakama imeweza kuzuia uteuzi wa Kithure Kindiki ambaye muda mchache uliopita wabunge walipiga kura na kumpitisha kama the next deputy president baada ya impeachment yake Rigathi Gachagua. Mahakama sasa hivi imetoa amrisho ya kwamba Kithure Kindiki hawezi kuapishwa kama deputy president. Breaking news, the High Court has given orders stopping the swearing of Kithure Kindiki as the new deputy. Things are moving so fast, they will not believe. Breaking news, High Court orders temporary halt to Senate's resolution upholding impeachment of Deputy President Rigathi Gachagua. Justice E.C. Mwita issued conservatory orders citing significant constitutional questions and public interest. Case to be heard by a special bench appointed by the Chief Justice on October 24. Mtazamaji, hili linatokea lisali moja tu baada ya Rigathi Gachagua na timu yake ya mawakili kuweza kufikisha kesi nne mahakamani muda mchache uliopita zikitaka waweze kutendewa haki kwa kuweza kuzuiwa William Ruto kuweza kumwapisha the next deputy president. Four cases have so far been including one by ex-deputy president Rigathi Gachagua and two other petitioners seeking to block President William Ruto from appointing a new deputy president. Mtazamaji, wiki chache zilizopita wakazi ama jamii ya Wakikuyu kutoka Mlima Kenya iliweza kumfukuza Kimani Ichung'wah maeneo yale ya Mlima Kenya, huku ikifukuza viongozi wengine wengi ambao waliweza kupiga kura kuondolewa kwa Rigathi Gachagua. Hii ni kupitia kuonyesha hasira kupitia maandamano yao na kuwafukuza na kuvunja mikutano ya wabunge hao wakionyesha hasira ni kwa nini waliweza kumimpeach Rigathi Gachagua. Sasa hivi lakini taarifa njema ni kwamba mahakama imejitokeza kumtetea Rigathi Gachagua na Rigathi Gachagua bado yupo mahututi hospitalini na hali yake bado haijakuwa nzuri, na amepatiwa hadi masaa 72 aweze kupata nafuu ndipo aweze kutoka na kuweza kuzungumza na wananchi wa taifa hili tukufu la Kenya. Hata hivyo, sasa hivi wakazi wa Mlima Kenya wameweza kutoa maoni tofauti tofauti. Nina video hapa, lakini kabla nizichezeshe, chukua sekunde yako moja kama kawaida, bonyeza alama ya like kisha usubscribe, itakuwa kama malipo kwangu na itakuwa umenisaidia.
Kuteuliwa kwa Kindiki.
Asante sana. Majina yangu mimi naitwa Dr. Thuo Mathenge Noah Guku, Noah Guku, Noah Guku. Amen. Mimi niko hapa siku ya leo nikisema nimesikia Kindiki majina yake imepelekwa bungeni na bunge iko ina mjadala wa kuipitisha Kindiki. Ile kitu mimi nataka kusema siku ya leo, the president, it is the prerogative of the president to elect his running mate, his deputy president. Kindiki ni wa Mount Kenya. Mimi sitaki tuwe na vita kati ya Mount Kenya East na kati ya Mount Kenya West. Sisi yote tumeuliza watu yote wapendane. Kama ni Kindiki atapitishwa, sisi tunauliza Kindiki akipitishwa, naye ndugu yetu Rigathi Gachagua apatiwe right yake ya justice in the courts. Kwa hivyo sisi hatuna ubaya na vile Kindiki akiwa deputy president.
Na pengine unaweza kutueleza mlipokea vipi habari za kubanduliwa kwa naibu rais siku ya jana?
Kubanduliwa kwa deputy president Rigathi Gachagua ilitushika na moyo yetu, tukasikia uchungu sana, tukaona huyu mtoto yetu alikuwa anaongeaga ukweli ukweli kila wakati, na tukasema kwa sababu mambo imefanyika hiyo, na yeye hata ameshukuriwa akawa mgonjwa, tunasema pole kwa familia yake. We are wishing him a quick recovery.
Naam.
Sasa sisi tunasema yeye asikufe roho, Mungu wako pamoja na yeye. Ameona mambo mengi tangu alizaliwa, hata wai anaona hii itakuja iishe na atembee kwa njia inayofaa.
Naam. Asante tu Mathenge.
Katika gazeti hilo la mahakama lililosambazwa sasa hivi likiweza kutoa amri kuzuia kuapishwa ama kuzuiwa uteuzi wa Kithure Kindiki ambaye alikuwa waziri wa mambo ya ndani na usalama, ambaye sasa hivi William Ruto amemchagua kama the next deputy baada ya kumfukuza Rigathi Gachagua. Nikisoma iliandika hivi: In the High Court of Kenya at Nairobi City, court name Milimani Law Court, case number, ikaandikwa namba hapo kama unavyotazama, citation Rigathi Gachagua versus State Law Office and Senate and three others. Orders from the court document. This matter coming up for directions on the notice of motion and petition both dated 18 October 2024 before Honorable Justice E.C. Mwita, and upon considering the pleadings, supporting affidavits and attachments, I am satisfied that the petition and application raise monumental constitutional issues touching not only at the heart of a functioning constitution but also its fundamental tenets of the rule of law and human rights. It is hereby ordered as a matter of urgency that the pleas be served immediately and be responded to within 3 days after service. Number 2, that due to the significance of issues raised in the petition and application, I certify this matter as raising substantial questions of law and public interest and therefore fit to be heard by a bench of an even number of judges to be appointed by Honorable the Chief Justice. The file be placed before the Honorable Chief Justice immediately for consideration in the regard. Number 3, that in meantime, due to the issues raised in the petition and the application and the agency demonstrated, a conservatory order is hereby issued staying implementation of the resolution by the Senate upholding the impeachment charges against the petitioner, the Deputy President of Kenya, including appointment of his replacement until 24th October 2024, when the matter will be mentioned before the bench to be appointed by the Chief Justice for appropriate orders and action, given under my hand and seal of the Honorable Court this 18th day of October 2024. Mtazamaji, Ruto hataweza kuweka next deputy president mamlakani hadi kufikia tarehe 24 iwapo mahakama itaamua kwamba Rigathi Gachagua aliweza kudhulumiwa au la. Mtazamaji, bonyeza kiboksi hicho kwenye skrini yako, kitakuelekeza katika YouTube channel yetu mpya. Utapata video zaidi kuhusiana na ripoti hizi.